The current political heat being witnessed in the country continues to affect the tourism sector as stakeholders continue to count losses. Tobias Chanji paints a picture on the state of affairs in Kwale.
Various businesses that include hotels and beach traders who rely heavily on tourism say that the impasse of a presidential election has affected them big time. In Kwale, the Swahili Beach Resort, a five-star hotel, saw 20% of bookings cancelled in the month of August alone, according to General Manager Jeff Mkolwe.
Asilimia ya cancellations ni vigumu kusema kama ilikuwa ni kubwa. Kwangu mimi huwa napenda kusema wale ambao wangetaka kuja ambao tayari hata walikuwa hawajabook, hao basi ndio na pengine asilimia yao itakuwa ni kubwa, na asilimia kuambia ukweli ni ngumu kusema, lakini asilimia ya cancellations tulizopata kwa zile bookings tulikuwa nazo ni kama asilimia kama 20 hivi, kama 20.
Currently, he says, the occupancy rate is below 40% for both foreign and domestic tourists. He is, however, optimistic that as the festive month of December sets in, things might start to change.
Disemba, kawaida Disemba kwetu huwa ni mwezi mzuri, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari tumefika asilimia 60 ya bookings, tumebakisha na kama 40 peke yake. Kwa hivyo tunatarajia kuwa Disemba itakuwa mwezi mzuri.
The beach traders who say they continue to feel the pinch are among the many stakeholders who are hoping that the political standoff should be resolved soon.
Every time, every 5 years, kila wakati tunapokuja kwa debe, tunapopiga kura, huwa mara nyingi matokeo kukitokea, lazima mwanzo kukuwe na ile hali ya kuwa haujui itakuwa namna gani.
Tangu 07 hapa biashara imekuwa chini.
Tobias Chanji, KTN News Business, Kwale County.